Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nipende kuwaalika wale wote mnaosikia sauti hii tuweze kukaribia kwa ajili ya kuendelea na majifunzo, tuweze kujifunza kile ambacho Mungu anakusudia tukifahamu kwa siku ya leo tena. Kwa hiyo nazidi kualika wote wanaosikia sauti hii, wakati umefika kwa ajili ya kuendelea na majifunzo, na ni muhimu watu tuweze kutambua, kwa sababu makusudi ya Mungu ni wanadamu wayajue mapenzi yake. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu, na Mungu anakusudia hivyo, kwa sababu pasipo kufahamu mapenzi ya Mungu hatuwezi kupata uzima wa milele. Kwa hiyo lazima tuyatambue mapenzi ya Mungu, na tutakapoyatambua mapenzi ya Mungu tuweze kuyatenda. Lakini pasipo kuhudhuria mikutano ya Injili na kuendelea kujifunza kweli ya Mungu, hatutaweza kuyafahamu mapenzi ya Mungu na tunaweza tukapoteza uzima wa milele. Kwa hiyo wale wote ambao ni wasafiri, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Basi ningependa niwalike tuweze kukutana kwa pamoja kwa ajili ya kuendelea kutafakari maneno ya uzima. Msomaji, Nisomee kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 4, utaanzia mstari wa 2.
Nipo. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 aya ya 2 inasema, lihubiri neno,
Inasemaje? Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao Na wakati usiokufaa.
uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Subiri kwanza. Hili ni agizo ambalo Mungu anaagiza kwa wajumbe. Anasema kwamba lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Kwa hiyo ni jukumu ambalo Mungu ametupatia sisi wajumbe wake, kwamba tulihubiri neno wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Lengo na makusudi watu waweze kulisikia neno la Mungu na kupitia neno hilo waweze kuokolewa. Kwa hiyo yeyote anayesikia sauti hii atambue hili ni agizo ambalo Mungu ametuagiza. Kwa hiyo tumeona tunaambiwa tulihubiri neno. Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2.
Timotheo wa kwanza 2.
Nisomee mstari wa 3.
2:3 inasema.
2:3 kitabu cha Timotheo inasemaje?
Inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu.
Kwa hiyo hilo la kulihubiri neno wakati unaotufaa na wakati usiotufaa, tunaambiwa hili ni zuri,
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu,
tena linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Sikiliza makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu anasema kwamba hili ni zuri tena la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye anapenda watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
Na kupata kujua yaliyo kweli. Maana pasipo kujua kweli hakuna wokovu, matokeo yake yatakuwa ni kupotea. Nisomee kitabu cha Wathesalonike wa pili. Tunajaribu kuweka utangulizi tukiwaonesha watu umuhimu wa kufahamu ukweli, kwa sababu tunaambiwa ukweli ndio unaweza kutuokoa. Wathesalonike wa pili 2 anzia mstari wa 9.
Wathesalonike wa pili 2:9 Inasema, yule ambaye kuja kwake
Inasemaje? Yule ambaye kuja kwake
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Kwa hiyo tumeona Mungu anatamani watu wajue kweli ili waweze kuokolewa, lakini shetani atamani watu wajue ukweli, anatamani watu wazidi kubaki katika uongo kwa ajili ya kupotea. Kwa hiyo shetani na yeye anakuwa na watumishi wake, ambaye Paulo anaelezea anasema kwamba kuja kwao ni kutenda kwa mfano wa shetani. Akifanyaje?
Anasema ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Endelea tu. Sawa.
Anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Sikiliza sasa, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaofanyaje?
kwa hao wanaopotea, wanaopotea, wanaopotea,
Hao wanaofanyaje? Kwa sababu gani wanapotea? Maliza andiko.
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
Oh, kumbe wale wasiokubali kuipenda ile kweli wanafanyaje?
wanapotea.
Maliza.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Sawa. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu anatamani watu wote waweze kuokolewa, lakini ili waokolewe anasema ya kwamba lazima waweze kuuamini ukweli. Lakini wale wasioweza kuamini ukweli tunaambiwa ya kwamba hawataweza kuokolewa na matokeo yake watapotea. Kwa hiyo Mungu anatamani watu wake watambue ukweli. Unajua kuna wakati watu wanaweza wakaona wajumbe wa Mungu wakihubiri Injili wanahisi kana kwamba wenda wanatafuta pesa. Najua mawazo ya watu yalishakuwa mengi. Wengine wanahisi ya kwamba labda wamekosa kazi, lakini wasitambue ya kwamba upendo wa Mungu unawavuta ili waweze kutubu.
Amen.
Yaani Mungu upendo wake ni mkubwa kwa wanadamu na anawatumia wanadamu wenzao kwa ajili ya kuwahubiria ukweli ili waweze kuuamini na kupitia kuuamini waweze kuokolewa. Kwa hiyo nilikuwa naweka utangulizi nikiendelea kuwasihi ndugu zetu ambao wako maeneo ya maduka na eneo ya kazi, tuendelee kufuatilia ukiwa huko huko, lakini wale wanaokuwa na nafasi ya kufika maeneo haya, basi tunawaalika waweze kufika kwa ajili ya kuendelea na majifunzo.
Amina.
Basi kabla sijaanza mada ambayo nahitaji tujifunze leo, nitaweka utangulizi wa mambo ambayo tulizungumza jana, nitayapitia ili tuweze kutambua jana tulijifunza nini, alafu baada ya hapo tuangalie leo tutajifunza nini. Jana tulizungumzia kuhusu habari ya Mungu, tukaangalia huyu Mungu wetu ambaye tunapaswa kumwabudu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tukatambua ya kwamba Yesu Kristo ni mwanaye. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Wafilipi.
Nipo. Wafilipi
Wafilipi 1 anzia mstari wa 2 na wa 3.
1 aya ya 2 na ya 3.
Wafilipi 1 aya ya 2 na ya 3.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo tukatambua ya kwamba kumbe Mungu ni Baba yetu, lakini pia Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukaona ya kwamba kumbe Mungu sio Baba, Mwana na Roho. Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Soma na fungu la 3.
Fungu la 3 linasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo,
Inasemaje? Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo,
siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote
siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote.
nyote.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye tuliona ya kwamba ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kupitia yeye ana mwanaye ambaye tukatambua ya kwamba mwanaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tukaona kusema ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho likawa ni fundisho la uongo, kwa sababu hakuna andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ambalo liliweza kupatikana likitambulisha ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Lakini pia tukajifunza tukatambua ya kwamba huyu Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na tukaona aliumba mbingu na nchi kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Tuliweza kujifunza kwa namna hiyo. Lakini leo nataka tupige hatua sasa. Leo nataka tupige hatua, lakini kuna somo ambalo ni zuri nahitaji tuweze kujifunza. Unajua watu wanapoona tunaomba kwa kupiga magoti, wengine wanahisi ya kwamba wenda tumepungukiwa akili. Wengine wanahisi ya kwamba labda hawa watu hawaelewi. Sasa leo nataka tujifunze. Mungu ametoa maelekezo ya watu kumwabudu. Kwa hiyo wewe napaswa usogee hapa uweze kusikiliza tunapaswa kumwabuduje Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kabla sijaenda hapo, ninataka nitoe changamoto kidogo, lakini sio changamoto na kujifunza zaidi kwa wale ambao wanaweza kutufuatilia. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha, nichukulie Qur'ani, somee 16:17.
Nipo.
Kuna changamoto ambayo nataka niitoe kwa ndugu zetu Waislamu ambao wapo maeneo haya. Kama kuna mtu ataweza kutusaidia pia, wote tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo tuliangalia jana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake. Kama umefika soma hiyo aya.
16:17
16:17 Qur'an nasemaje?
inasema, ati yule aliyeumba,
Hebu rudia vizuri.
ati yule anayeumba
Sikiliza vizuri. Inasema ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo kumbe anayeumba naye ni nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu
Anayeumba naye ni nani? Sasa tulijifunza tukaona ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tunamuita Mungu kwa sababu amezaliwa na nani?
na Mungu ya Mungu,
Ana asili yote ya nani? Sasa tuulize katika Qur'ani, Yesu aliwahi kuumba? Maana tumeambiwa yule anayeumba lazima awe nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Lazima awe nani? Sasa nisomee Qur'ani 3:49. Maana imetuambia yule anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu. Sasa na Mungu hawezi kumwachilia mtu yeyote aumbe, maana akiumba atakuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa soma 3:49 Qur'ani.
Sura Al-Imran 49 inasema, na atafanya mtume kwa wana wa Israeli
Inasemaje? Sasa tunaelezewa habari za Isa bin Maryam. Anasema atamfanya kuwa mtume kwa wana wa Israeli, kuambia,
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
anasema nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba
ya kwamba nakuumbieni katika udongo,
oho. Kwa hiyo anasema Yesu anafanyaje?
nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia mara anakuwa ndege.
Alafu Sasa kama Yesu, na tumeona Mungu kwenye Qur'ani amesema ya kwamba anayeumba lazima awe nani?
Mwenyezi Mungu
Na tumeona Isa bin Maryam Mungu amemwachilia afanyeje?
aumbe, Mwenyezi Mungu.
Sasa atakuwa nani? Hebu nisomee kitabu cha Waebrania 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Ebrania 1, Ebrania 1 aya ya kwanza hadi ya 4.
Kama kuna ndugu zetu wanaweza wakaja kutusaidia kwamba tumeambiwa anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu, na tumeona ya kwamba huyu Yesu ameumba ndege na akapulizia.
Ndiyo
Sasa tutasemaje? Lazima tuseme ni Mwenyezi Mungu. Sisi kwenye Biblia hatuna shida, kwa sababu Mungu alifanya uumbaji kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Waebrania 1
aya ya kwanza ya Waebrania 1 inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemuweka kuwa mlisi wa yote, tena kwa yeye.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa hiyo kumbe Mungu kupitia mwanaye aliyemuweka kuwa mlisi wa yote aliufanya nini? Na tumeona katika Qur'ani 3:49 imetuambia ya kwamba Yesu alifanyaje?
Ulimwengu aliumba
Aliumba ndege akapulizia nini?
pumzi
Kwa hiyo kumbe katika Biblia na katika Qur'ani tunakubaliana Mungu aliumba kupitia kwa nani?
kwa mwanaye Yesu.
Nisomee kitabu cha Wakolosai 1 anzia mstari wa 15 na 16.
Wakolosai 1:15 na 16 inasema,
Kolosai 1:15 16 inasemaje?
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye kwa hiyo kumbe Kristo ni mfano wa Mungu asiyefanyaje? Ni mfano wa Mungu asiyefanyaje?
asiyeonekana, asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Teremka na andiko. Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo vitu vyote vilifanyaje?
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, viliumbwa, viliumbwa.
Vilifanyaje? Kwa hiyo kumbe Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo alifanyaje?
Aliumba vitu vyote.
Kitabu cha Yohana 1
Injili ya Yohana 1,
mstari wa 2 na wa 3.
Injili ya Yohana 1 sura ya 1 aya ya 2 inasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, kwa huyo, kwa huyo.
4 inasemaje? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa nani? Vyote vilifanyika kwa nani? Kwa hiyo lazima tukubaliane kama Biblia imekubali na Qur'ani pia imekubali ya kwamba Yesu aliumba, na tumeona ya kwamba anayeumba lazima awe nani?
Ndiyo Mwenyezi Mungu.
Lazima awe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatukatai. Kama kuna mtu atasema ya kwamba hapana, hakuumba na tumeambiwa anayeumba lazima awe Mwenyezi Mungu, basi tutahitaji andiko na sisi tuweze kujifunza, tuweze kutambua. Kwa hiyo sisi tunakubali ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hiyo hatukatai, na tunakubali ya kwamba Mungu ni baba yake. Hebu nisomee Korani 2:116. Korani 2:116, nisomee fafanuzi yake.
2:116 Sura Al-Baqara.
2:116 Korani, soma fafanuzi.
Fafanuzi 116 inasema, Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu,
Inasemaje? Sikiliza vizuri. Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa nani?
mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe, amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao,
Kwa sababu ati Mwenyezi Mungu wapi? Kwa hiyo kumbe wanakubali sisi tunamuita Isa bin Mariam mwana wa Mungu kama alivyoitwa katika nini?
vitabu vyetu.
Sasa tuulize katika vitabu vyetu, kweli Mungu aliwahi kumuita Yesu mwanaye? 3:16 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 3:16.
3:16 kitabu cha Mathayo.
Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 3 aya ya 16.
Lazima tukubaliane, na kama kuna mtu atakuwa na hoja, mkutano wetu ni wa amani, tunawakaribisha kwa ajili ya kujifunza. Soma andiko kama umefika.
16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Inasemaje? Tunaambiwa Yesu alipokwisha kubatizwa
mara akapanda kutoka majini.
akapanda kutoka majini,
Tazama, mbingu zikamfunukia,
tazama mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasemaje?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Kwa hiyo kumbe katika vitabu vya Wakristo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu, wa Mungu,
Yesu ni mwana wa nani? Na kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, ana asili yote ya Mungu, ana sifa ya kuitwa nani?
Mungu.
Ana sifa ya kuitwa Mungu. Ndio maana Mungu alimwachilia mwanaye aumbe katika Korani 3:49. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuweka utangulizi jinsi ambavyo tulijifunza jana na kuweza kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini tukaona ya kwamba tunapomuita Yesu Mungu hatumaanishi ya kwamba yeye ndiye yule baba yake. Hapana. Tuliona ya kwamba Yesu Kristo amerithi jina ambalo ni tukufu kuliko la malaika, na tukaona hilo jina ni la nani?
La Mungu,
Ni la baba yake. Lakini pia tukaona ya kwamba Yesu mwenyewe anasema amekuja kwa jina la nani? La baba yake.
la baba yake.
Katika kitabu cha Yohana 5:43, tumalizie hapo tuanze mada yetu sasa.
Yohana 5:43.
Katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Sikiliza vizuri. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
la Baba yangu
Sasa tukaona baba yake anaitwa nani? Baba yake na Yesu anaitwa nani?
anaitwa Mungu,
Na Yesu amesema amekuja kwa jina la nani?
la baba yake Mungu.
Kwa hiyo na yeye tunamuita nani? Yeye ni mwana wa Mungu, baba yake ndiye Mungu. Kwa hiyo tukisema Yesu ni Mungu, hatumaanishi yeye ndiye baba yake kama wengine wanaosema kwamba huyo huyo ndiye Mungu, huyo huyo ndiye. Hapana. Tukaona ya kwamba sio namna hiyo. Kwa hiyo leo nahitaji tujifunze kuhusu habari ya ibada yenye kumpendeza Mungu.
Amina.
Ibada yenye kumpendeza Mungu. Unajua Mungu ni wa utaratibu, sio kama watu wanavyofikiria. Mungu ametoa maelekezo katika ibada, hajawaacha wanadamu wajiendeshe kama wanavyopenda katika kumfanyia ibada. Leo kumekuwa na matatizo, kumekuwa na shida, wanadamu wanataka wamwabudu Mungu kama wao wanavyopenda, alafu Mungu akubali ibada yao. Mungu sio wa namna hiyo. Mungu ametoa utaratibu, na wale wote wanaohitaji kumwabudu Mungu lazima wafuate utaratibu ambao Mungu ameuweka. Nisomee kitabu cha Waebrania 12 anzia mstari wa 28. Kwa hiyo kama tunahitaji kumwabudu Mungu Katika roho na kweli. Lazima tufuate utaratibu ambao yeye amejiwekea kwa ajili ya watu kumwabudu, sio watu wamwabudu kama wanavyofikiria katika akili zao. Soma andiko.
Waebrania 12:28.
Ehe.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Sikiliza vizuri unayenisikia, na lazima usikie kwa sababu tumeambiwa ukweli ndio unaweza kumwokoa nani?
Mtu,
Ndio unaweza kumwokoa mtu. Sasa anasema ya kwamba kwa kuwa tunatazamia ufalme usioweza kutetemeshwa,
na muwe na neema
anasema na tuwe na neema ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Ati
Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Kwa hiyo kumbe Mungu anahitaji watu wamtolee ibada ya kufanyaje?
Ya kumpendeza.
Wamtolee ibada ya kufanyaje?
Ya kumpendeza.
Kwa hiyo Mungu anafahamu watu lazima wamtolee ibada ya kumpendeza. Sasa hawezi akawaacha bila kuwapa maelekezo ya kufanya ibada. Kwa hiyo wale wanaofanya ibada bila kufuata maelekezo ambayo Mungu ameyatoa wamfanyie ibada ya kumpendeza, watakuwa wanafanya ibada za kujitungia. Somea kitabu cha Wakolosai 2 na ule mstari wa 23. Wakolosai 2 na ule mstari wa 23.
2:23 Wakolosai inasema, mambo hayo yaonekana kana kwamba yana hekima.
Inasemaje? Sikiliza vizuri. Tumeona Mungu anahitaji watu wamtolee ibada yenye kumpendeza, lakini pia tunaambiwa katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 23 kuna mambo yanayofanywa katika ibada. Endelea sasa.
Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Katika namna ya ibada waliofanyaje?
Waliojitungia wenyewe.
Kwa hiyo kumbe kuna ibada yenye kumpendeza nani?
Mungu.
Alafu kuna ibada ya kufanyaje?
Ya kujitungia.
Sasa Mungu hataki ya kujitungia. Lazima tutambue ibada za kujitungia, tutambue na ibada ambazo Mungu ameelekeza watu wamfanyie, alafu tusimame katika ibada ambayo Mungu ameelekeza watu wamfanyie. Hiyo ndiyo anayoikubali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Mungu awabariki sana. Sasa kuna ndugu mmoja ambaye tunaweza kujifunza katika maandiko matakatifu ambaye aliwahi kufanya ibada ya kujitungia. Je, Mungu alikubali? Nisomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 4 anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza tu hapo utelemke. Kuna ndugu aliwahi kujifanyia ibada ya kujitungia ambayo Mungu hakutoa maelekezo, na Mungu alikuwa amekwisha kutoa maelekezo jinsi ambavyo watu wanapaswa kumfanyia ibada.
Mwanzo 4.
Ndiyo leo Mungu ametoa maelekezo, lakini wanadamu wanapuuza maelekezo ya Mungu, alafu wanataka wamwabudu Mungu wanavyopenda wenyewe, alafu Mungu akubali ibada yao. Hiyo tutaishia motoni. Soma andiko 4:1 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 4:1. Adamu akamjua Hawa mkewe,
Sikiliza vizuri, tunaambiwa Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, Akamzaa nani?
naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Kaini.
Akamzaa nani?
Kaini.
Ehe.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasemaje? Twende.
Akaongeza, akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza, Nani?
Habili.
Kwa hiyo tumepata kuna Kaini na kuna nani?
Kuna Habili.
Kuna Kaini na kuna nani?
Kuna Habili.
Twende.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Habili Habili alikuwa mchunga kondoo.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Na Kaini alikuwa nani? Mkulima wa ardhi.
Mkulima ardhi.
Ehe.
Ikawa hatimaye
Ikawa hatimaye
Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Unajua Mungu alikuwa ametoa utaratibu baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi. Mungu alikuwa ametoa utaratibu, sadaka inayopaswa kutolewa kwa ajili ya dhambi.
Ndiyo.
Na sadaka iliyokuwa inatakiwa itolewe kwa ajili ya dhambi ilitakiwa ni mwanakondoo achinjwe, damu yake imwagike kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maana damu ya mwana kondoo huyo au damu ya mnyama huyo ambaye itachinjwa na kumwagika ilikuwa ikimwakilisha Kristo. Hebu nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 1, nisomee mstari wa 19, alafu tutarudi Mwanzo.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:19
Waraka wa kwanza wa Petro 1:19 inasemaje?
inasema, Inasema, bali kwa damu ya thamani.
Sikiliza sasa.
Bali kwa damu ya thamani
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani nani?
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Kristo, Kristo,
Yaani nani? Kwa hiyo kumbe damu ilipaswa imwagike ya mwana kondoo asiye na ila, ikimwakilisha nani?
Kristo.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ametoa utaratibu wa ibada, lakini tunaambiwa Kaini. Sasa rudi Mwanzo 4. Rudi Mwanzo 4 uendelee fungu tulipokuwa tumeishia. Kwa hiyo anasemaje?
Nasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Kwa hiyo Kaini analeta mazao ya ardhi wakati Mungu alikuwa ametoa maelekezo damu ifanyeje? Imwagike, si ndio?
mwagike. Ndiyo.
Teremka na andiko sasa.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Sawa.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama
Habili naye, Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Sikiliza sasa vizuri. Bwana akamtakabali, yani Bwana akamkubali Habili na nini?
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake, sadaka yake.
Alafu bali Kaini hakumtakabali wala nini. Kwa sababu gani Kaini anakataliwa, Habili anakubaliwa? Kaini anakataliwa kwa sababu alifanya ibada aliyojitungia mwenyewe, alafu akahitaji Mungu aikubali. Lakini Habili anatoa ibada ambayo Mungu ameagiza, ndio maana Mungu aliikubali. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo bado tuna ibada mbili. Kuna watu wanatoa ibada kama Habili kwa kufuata maelekezo ya Mungu, na kuna watu wanatoa ibada kama Kaini kwa kufuata maelekezo yao, wakizani ya kwamba Mungu anakubali ibada za namna hiyo. Mungu hawezi kukubali. Siku ya mwisho ndio ile watu watashangaa, walikuwa ni waumini wazuri katika madhehebu, alafu wanaambiwa ya kwamba tokeni hapa, mimi sikuwajua. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 7 na ule mstari wa 21. Kwa hiyo lazima watu tutambue, wale tulioko katika madhehebu, sisi hatuhubiri dhehebu, sisi tunahubiri ukweli kama vile Mungu anavyohitaji uhubiriwe. Utakaposikia ukweli huu na ukatambua ya kwamba ni kinyume na unavyofanya, tambua ya kwamba siku hiyo utalia na kusaga meno, kwa sababu upo katika ibada za kujitungia ambazo Mungu hajaagiza. Soma andiko mwalimu.
Mathayo
7:21 kitabu cha Mathayo inasemaje?
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Huko tunaita Bwana, katika madhehebu tunaita Bwana, tunaita Bwana, tunaita Bwana, lakini yeye Yesu anasema kwamba si kila aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu,
atakayeingia katika ufalme wa nini? Twende. Bali kumbe atakayeingia mbinguni ni yule afanyia mapenzi ya nani?
ya Baba yangu aliye mbinguni.
Na baba yake. Na Yesu ametoa utaratibu kwa ajili ya kumfanyia nini?
Ibada
Alafu kuna watu wanafanya ibada za kufanyaje?
za kujitungia.
Sasa wanaofanya ibada za kujitungia ambazo wanadamu wamezisimamisha. Soma kitabu cha Marko 7:7. Hao wanaofanya ibada za namna hiyo, sikia nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukasikia sauti hii na ukapuuza, lakini acha nikwambie, lazima ufuatilie, ujifunze. Ibada unayoitoa huko uliko ni Mungu kaiagiza au unafanya ibada walizojitungia wanadamu? Soma andiko
Marko 7:7 inasema, nao waniabudu bure,
inasemaje? Sikiliza vizuri, usije ukajikuta unaingia katika ibada ya bure. Anasema nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
ya wanadamu
Kwa hiyo wale wanaoabudu katika madhehebu, ikijulikana haya mafundisho mnaojifunza ni maagizo ya wanadamu, tambua ya kwamba unaabudu nini?
bure.
Sasa si lazima uje usikilize?
Ndiyo.
Hey, lazima uje usikilize uone ya kwamba je, hayo mnayojifunza ni maagizo ya Mungu ama ni ya kujitungia? Maana kama ni ya kujitungia, nikwambie mpendwa, utapotea. Yesu atakapokuja atakwambia ya kwamba sikujui. Utasema tulifanya miujiza kwa jina lako, lakini atasema sikutambui, toka hapa wewe mtenda mabaya. Kwa lazima usogee, lazima usogee mtu wa Mungu, ili uweze kutambua ibada unayomfanyia Mungu Mungu kaagiza ama ni wanadamu walioagiza? Sasa nataka tuanze kuangalia ibada moja ambayo ni namna ya kuomba. Mungu ametoa utaratibu watu wamuombe katika namna gani? Sikiliza vizuri. Kama tulivyosema ya kwamba Mungu ni wa utaratibu, hajaacha watu wajichagulie jinsi ya kufanya katika ibada. Ametoa utaratibu ambao wanadamu wote wanapaswa waufuate, na watakapoufuata watakuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, na mwanaye Yesu Kristo atakapokuja, uzima wa milele utakuwa ni haki yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuanze kuangalia Mungu ametoa ibada jinsi ya kumuomba kwa namna gani. Wakolosai 3, Waefeso 3, samahani. Waefeso 3 anzia mstari wa 14. Tuone Mungu ametoa utaratibu wa namna gani watu kumfanyia ibada au wanapokwenda mbele yake.
Waefeso 3:14.
3:14 kitabu cha Waefeso.
Kwa hiyo
Sikiliza vizuri, Paulo anazungumza, anasema hivi, kwa hiyo
nampigia Baba magoti, Baba magoti,
nampigia nani? Kumbe baba anapaswa apigiwe nini?
magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni
Endelea. Ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani.
na wa duniani unaitwa.
Kwa hiyo kumbe lazima tumpigie baba nini? Kwa sababu ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unafanyaje?
Magoti, unaitwa.
Lakini leo kuna watu hawampigii baba magoti, alafu wanawapigia magoti mababa wa dunia hii. Unajua leo kuna mtu anajiita baba katika ulimwengu huu. Kuna mtu katika dunia hii anajiita baba, lakini Yesu alikataza. Nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 23 anzia mstari wa 8. Yesu alikataza akasema ya kwamba baba yake ndiye baba ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Katika masuala ya imani hatuna baba mwingine isipokuwa baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini katika ulimwengu tuna mababa wa kimwili. Hiyo niliweke vizuri. Katika dunia hii tuna mababa waliotuzaa, tunastahili kuwaheshimu na kuwaita baba. Lakini katika masuala ya kiroho tuna baba mmoja aliye mbinguni ambaye ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Na Yesu alizungumza hivi, Mathayo 23 mstari wa 8.
23 inasema, wala msimuite mtu baba duniani.
Inasemaje? Sikiliza vizuri, Yesu anasema hivi,
Aya ya 9 hiyo. Wala msimuite mtu baba duniani,
wala msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Maana baba yetu ni mungapi?
Mmoja wa mbinguni,
Aliye wapi? Sasa leo Vatican kuna mtu anajiita baba, tena sio baba tu, anajiita baba mtakatifu. Lakini tumeambiwa baba yetu ni mmoja tu wa wapi?
wa mbinguni.
Ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unafanyaje? Unaitwa. Leo kuna watu wanampigia magoti huyo. Unajua huyo baba mtakatifu wa Vatican huyo aliyechukua jina la Mungu, kila sehemu anapofika watu wanampigia magoti. Lakini baba wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, akatuumba na sisi, watu katika kumwabudu wameshindwa kumpigia magoti na wanamwabudu wakiwa wanasimama, wakizani ya kwamba hiyo ni ibada ambayo Mungu ameagiza. Hapana, hiyo ni ibada ya kujitungia. Na kwa sababu tupo hapa ni mchana kweupe, Wakristo wote wanaosikia, ninaomba andiko moja tu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ya kwamba tumuombe Mungu tumesimama. Likipatikana hilo, mimi niwe muongo. Sasa mimi nitatoa maandiko zaidi ya moja ambayo Mungu anaagiza tumuombe tukisujudu, tukimpigia magoti. Somee kitabu cha Zaburi, Zaburi 95 anzia mstari wa 6. Paulo amesema ya kwamba ninampigia baba magoti. Sasa Paulo na wewe, si unaona Paulo ni mtume. Sasa wewe hutaki kumpigia baba magoti, unataka umwabudu umesimama. Hizo ni ibada Za kujitungia. Soma andiko mwalimu wangu.
Njooni tuabudu,
Sikiliza vizuri. Njooni tuabudu.
tusujudu, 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 tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Tufanyeje? Tufanyeje? Alafu tusimame.
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Tukae.
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
Sasa wewe unapataje ujasiri wa kumuomba Mungu umekaa? Yaani umetoka nyumbani kisa umevaa suti. Sasa unaogopa kupiga magoti usije ukachafua suti yako. Lakini Daudi anasema ya kwamba njooni tusujudu, tupige magoti kwa Mungu aliyefanyaje?
aliyetuumba, aliyetuumba.
Mungu aliyefanyaje? Sasa ibada za kuomba umesimama ni ibada za namna gani? Kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa 5. Lazima tutambue ibada yenye kumpendeza Mungu na tuepuke ibada walizojitungia wanadamu. Ibada walizojitungia wanadamu tukizifanya, nawaambia watu wa Mungu, tutapotea. Licha ya kwamba tunatoa zaka katika makanisa yetu, licha ya kwamba ni waumini wazuri, licha ya kwamba sisi ni wanakwaya, licha ya kwamba sisi tuna vyeo, lakini tukiendelea kufanya ibada za kujitungia tunaweza tukapotea. Soma andiko lilokupa mtu.
Mathayo 6 aya ya 5.
Inasemaje?
Tena msalipo
Sikiliza vizuri, sio mimi, ni Yesu. Yesu anasema hivi, tena msalipo
musiwe kama wanafiki, wanafiki, wanafiki,
tusiwe kama watu gani? Tusiwe kama watu gani? Unajua mpaka nashindwa nitumie kauli gani watu waelewe. Yesu anasema hivi, tunapokuwa katika kusali tusiwe kama watu gani?
wanafiki, wanafiki,
Kama watu gani? Wanafiki wa namna gani?
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama.
Ehe. Ehe. Alafu kuna mtu baada anasema, unajua kwa sababu wewe sio mchungaji wangu siwezi kuamini. Yaani andiko limesema ya kwa, hebu rudia 6:5 kitabu cha Mathayo.
Anasema tena msalipo
Tena msalipo
musiwe kama wanafiki,
msiwe kama wanafiki, kwa maana wao
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama, wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
wapi? Ehe. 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 Mungu hataki namna hiyo. Kusali umesimama, mtu wa Mungu, ni unafiki. Unajua leo watu wanatamani wamfanyie Mungu ibada wanavyojisikia wao. Sasa acha tu kusimama. Wengine wanasali wanatembea tembea. Ukuta mtu anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, ni ndani ya kanisa hilo. Mwingine anapita njia hii, mwingine anapita njia hii, mwingine anaenda hivi, mwingine amekaa, mara mwingine amelala. Hiyo sio ibada yenye kumpendeza Mungu. Hizo ni ibada za kujitungia. Na anasema ya kwamba Yesu, watu wa Mungu wanapokuwa katika kusali wasiwe kama wanafiki, maana wanafiki wanapenda kusali wakiwa wamesimama. Sasa nikuuliza mtu wa Mungu, huko uliko unasali unafanyaje? Najua jibu unalo. Na kama unasali umesimama, tambua unafanya ibada ya kujitungia, na siku Yesu atakapokuja hutapata uzima wa milele. Lakini kama unahitaji kupata uzima, lazima ufanye ibada ambayo Mungu ametoa maelekezo. Sasa Yesu ametuambia tunapokuwa katika kusali tusiwe kama wanafiki, tusisali tumesimama. Yesu anataka tusali tumefanyaje? Kitabu cha Luka 22 mstari wa 40 na 41. Lazima tutambue, maana Yesu ndiye kielelezo. Kama tunahitaji uzima, hatupasi kujipima kwa mtu, tunapaswa kumwangalia Kristo alifanya ibada kwa namna gani, na sisi tufanye ibada kwa namna hiyo. Soma andiko, mtu wa Mungu.
Luka 22 aya ya 41 inasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
Inasemaje? Hebu anzia 40 ikae vizuri.
Alipofika mahali pale,
Sasa Yesu alipofika mahali pale,
Aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Aliwaambiaje? Anawaambia Petro na Yohana, ombeni kwamba msiingie wapi?
Majaribuni.
Alafu sasa sikiliza vizuri, Yesu mwenyewe akajitenga nao
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, cha kutupa jiwe.
kiasi cha kufanyaje? Alafu
Akapiga magoti akaomba, akapiga magoti akaomba, akapiga magoti akaomba.
akasimama. Alikuwa amekaa. Sasa kama Yesu anapiga magoti anaomba, wewe ni nani unaomba umesimama? Na Yesu anazungumza ya kwamba wanafiki huwa wanasali umefanyaje?
Wamesimama.
Nimesoma au nimesema?
Umesoma
Sasa kazi ni kwako mtu wa Mungu, kama unahitaji uzima. Ndio maana Mungu amewatuma wajumbe waweze kufika maeneo haya na kuambia watu ukweli, maana tunaishi katika kipindi cha mwisho na ukweli ndio utakaoweza kutuokoa ili tupate uzima wa milele. Kwa hiyo tumeona Yesu mwenyewe ambaye ni kielelezo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema ya kwamba tujifunze kwake. Hebu soma kidogo msomaji. Mathayo 11 na ule mstari wa 28.
Mathayo 11:28 inasema,
11:28 kitabu cha Mathayo.
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Sikiliza vizuri, Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mzigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Endelea, tuna 29.
Jitieni nira yangu,
Sikiliza vizuri, jitieni nira yangu mujifunze wapi?
mujifunze kwangu, kwangu, kwangu.
Mujifunze wapi? Kwa hiyo watu wa Mungu tunapaswa tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu
Na tumeona Yesu katika kusali, Luka 22 mstari wa 41 alipiga nini?
alipiga magoti.
Na tumeambiwa tujifunze kwake. Sasa wewe unayesali umesimama, acha kuwa mnafiki. Acha kuwa mnafiki. Hizo ibada unazozifanya Mungu hazikubali. Ni ibada za kujitungia kama Kaini alivyojitungia ibada. Hakuna mtume hata mmoja aliyesali amesimama. Situwauliza mitume walipokuwa katika kusali, mitume walifanya nini?
Ndiyo.
Tuanze na Stefano, Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 60. Sikiliza vizuri uweze kuokolewa. Usiseme ya kwamba huyo anayehubiri sio mchungaji wangu, mara sio mzee wa kanisa wangu, mara utapotea tu, kwa sababu watu wako wa karibu hawawezi kukuambia ukweli kwa sababu unatoa sadaka. Sasa wakikwambia ukweli utachukia na kuacha kufanya ibada, lakini mimi kwa sababu unipi sadaka yako, ninakwambia ukweli ili utambue ukweli uweze kuokolewa. Ibada za kusimama ni ibada za kinafiki. Soma andiko msomaji.
Matendo 7 aya ya 60.
7:60 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu.
Sikiliza vizuri. Huyu ni Stefano. Hebu anzia mstari wa 58 pale.
Wakamtoa nje ya mji,
Sikiliza, Stefano baada ya kuambia Wayahudi ukweli, walimtoa nje ya mji.
wakampiga kwa mawe, kwa mawe, kwa mawe.
Wakampiga kwa nini? Wakampiga kwa nini? Unajua hata leo watu wa Mungu wanapohubiri kweli bila kuongeza, hakuna watu wanaofurahia. Ndio maana utaona mikutano ya neno la Mungu ina watu wachache ambao Mungu amekusudia waweze kuokolewa. Lakini hapa tungeleta kwaya ambazo ziimbe, ungeona watu wangefurika. Lakini kwa sababu ni ukweli na watu hawapendi ukweli, basi wanaona kana kwamba ni mchezo na matokeo yake wanakasirika. Hebu soma andiko msomaji.
Inasema
Inasemaje?
wakapiga kelele
Wakapiga kelele baada ya kumtoa Stefano nje kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao
kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
wote, wakamrukia kwa nia moja. Endelea tu.
Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja
Mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja.
aliyeitwa Sauli.
Endelea tu.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba
Ehe. Sikiliza vizuri, Stefano anapigwa kwa mawe, alafu akaomba, akafanyaje?
akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akisemaje? Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akapiga magoti.
Oh, maskini Stefano anatambua ya kwamba ibada ya kweli kwa Mungu ni kupiga magoti. Anapigwa kwa mawe, lakini anapiga magoti.
Anasemaje?
Akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii, dhambi hii.
Akasemaje? Bwana, usiwahesabie nini? Hebu fikiria Stefano yuko katika hatari, anapigwa kwa mawe. Si kwamba ametulia, anapigwa na mawe, lakini anakumbuka ibada, lazima apige nini?
Magoti.
Sasa wewe hata mawe upigwi hapo ulipo. Umetoka nyumbani kwako vizuri, unasema unaenda kumwabudu Mungu, alafu unafika ndani ya ibada eti unakaa. Utasikia hapo hapo ulipokaa tuombe. Mara tusimame tuombe. Hiyo unasoma wapi? Kama kuna andiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo tusimame tuombe, lije hapa nionekane muongo. Maelekezo katika Biblia, Mungu ametoa watu wapige magoti kwa ajili ya kuomba. Matendo ya Mitume 9:40.
Matendo ya Mitume 9 aya ya 40.
9:40 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Petro akawatoa nje wote,
Sikiliza vizuri, Petro anahitaji kuondoka, anawatoa nje wote waliokuwa katika kanisa, alafu
akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba.
akafanyaje? Akafanyaje? Sijui watu hawasikii. Unajua lazima tusikie ukweli kama tunahitaji kuokolewa. Petro akawatoa nje, akapiga magoti, akaomba. Sasa wewe na Petro unamzidi nini Petro mpaka uombe umekaa? Alafu ukiwaona watu wa Mungu wanapiga magoti unasema kana kwamba hawa wana akili. Mungu atuhurumie.
Amina.
Mungu atuhurumie.
Amina.
Maana ibada hizo za kujitungia Mungu hawezi kuzikubali, na kama tunahitaji kupata uzima watu wa Mungu, lazima tujiepushe na ibada za kujitungia. Tutambue ibada ya kweli ni kumpigia Baba magoti. Ibada ya kweli ni kumpigia Mungu magoti. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na ule mstari wa 36. Ndugu yangu,
Matendo ya Mitume 20:36.
ndugu unayekaa kwenye kamera, basi uje uangalie ili na watu walioko mtandaoni wasije wakatukosa, waendelee kufuatilia vipindi, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kwa hiyo tumeona Yesu Kristo mwana wa Mungu anamuomba baba yake, anapiga nini?
Magoti,
Tumeona Zaburi, Daudi anatuambia tuje mbele za Mungu aliyetuumba, tusujudu, tupige nini?
magoti,
Tumemuona Petro mtume wa Mungu anapiga nini?
magoti,
Tumemuona Stefano yupo katika hali ya kupigwa na mawe, anapiga nini?
magoti.
Soma Matendo ya Mitume 20 na ule mstari wa 36.
Neno la Bwana linasema, alipokwisha kunena haya,
Linasemaje? Sikiliza, anasema alipokwisha kunena haya
akapiga magoti akaomba, akapiga magoti akaomba.
akafanyaje? Alikuwa anatembea tembea.
Hapana, akapiga magoti akaomba, akapiga magoti akaomba,
Alikuwa amekaa. Amna, alikuwa amesimama.
akapiga magoti akaomba.
Sasa wewe unapata ujasiri wapi wa kufanya ibada hizo? Umekaa, umesimama, unazipata wapi ukiwa katika ibada, mtu wa Mungu? Hizo ni ibada za kujitungia. Teremka na andiko.
Anasema
Anasemaje?
akapiga magoti akaomba pamoja nao wote.
Lazima tutambue ibada ya kweli, jinsi ya kumwabudu Mungu. Anataka watu wapige magoti ili wamwabudu yeye katika roho na kweli. 21 mstari wa 5, Matendo ya Mitume.
Hata tulipotimiza siku zile,
Yaani mimi nitatoa maandiko, maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema ya kwamba shahidi mmoja asimuinukie mwingine, bali kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lisibitike. Kwa hiyo kama kuna mtu atasema ya kwamba hapana, ibada ni kusimama na kukaa, sasa nitahitaji shahidi mmoja tu. Mimi nitatoa mashahidi wengi, lakini mimi nitahitaji shahidi mmoja tu aseme ya kwamba tuombe tumesimama. Kama hakuna, tambua ya kwamba ibada unayoifanya ni ya bure na hakuna utakachokipata isipokuwa katika ziwa lile la moto. Nimekupa andiko mtumishi.
Hata tulipotimiza siku zile tukaondoka,
Anasema hata tulipotimiza siku zile tukaondoka, tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao, wakatusindikiza mpaka nje ya nini?
tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao, wakatusindikiza mpaka nje ya mji, tukapiga magoti,
Alafu tukasimama.
tukapiga magoti, tukapiga magoti pwani, tukaomba.
Tulikuwa tumekaa. Maliza. Ehe. Sasa wewe inakuwaje hawa wako pwani? Unajua kuna wakati mwingine inabidi tufikirie, yaani mtu yuko pwani kule amesindikizwa, lakini anapiga magoti anaomba. Wewe unaingia kanisani unataka umuombe Mungu umesimama, unataka umuombe Mungu umekaa, na unapoambiwa ukweli unatunisha mishipa. Lazima ukubali ibada ya namna hiyo. Waislamu wanasema finari jeanam haridina fia abadan, ni kupotea kabisa. Lazima tukubaliane, ibada yenye kumpendeza Mungu sio kusimama unapokuwa katika ibada, sio kukaa unapokuwa katika ibada. Piga magoti, nyenyekea, onyesha unyenyekevu kama wazazi tu, wazazi waliotuzaa. Hivi kuna binti anaweza akamsalimia baba yake huku amesimama?
Ana ndiyo.
Si lazima apige magoti? Sasa iweje Mungu aliyetuumba tunasimama? Lazima tutambue ibada ya namna hiyo ni ibada ya kujitungia. Hebu nisomee kitabu cha Danieli 6 anzia mstari wa 10. Lazima tutoe elimu kwa wale watu wanaotamani uzima wa milele, waondoke katika ibada za kujitungia na wamwabudu Mungu katika ibada ya kweli. Piga magoti, onyesha unyenyekevu unapokuwa ukimwabudu Mungu. Soma andiko, mtu wa Mungu.
Danieli 6 aya ya 10.
6:10 kitabu cha Danieli.
Hata Danieli alipojua ya kuwa
Sikiliza, Danieli alipojua ya kuwa,
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
unajua Danieli aliambiwa ya kwamba wamwabudu Mungu, wamwabudu mfalme siku 30. Akionekana mtu yeyote anamwabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme, atakamatwa na kutupwa kwenye tundu la nini? La simba. Sasa Danieli alipotambua ya kwamba yale maandishi yametiwa sahihi ya kwamba atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa kumwabudu mfalme atatupwa katika tundu la simba, Danieli alifanyaje?
nasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Inasemaje? Danieli alipojua maandiko ya kwamba mtu akionekana na mwabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme atatupwa katika tundu la simba, alipotambua,
akaingia nyumbani kwake,
Danieli akaingia nyumbani kwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa,
tena akajaa ujasiri, akafungua na madirisha kabisa, acha waone.
alikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Alafu
Akapiga magoti,
alifika kwake akakaa, alifika akaanza kuzunguka zunguka mule ndani, akafanyaje?
akapiga magoti, akapiga magoti mara tatu kila siku akasali.
Akafanyaje? Sasa wewe una utakatifu kumzidi Danieli. Unajua kuna wakati inabidi tuambiane ukweli. Danieli nabii anapiga magoti mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, anasali. Alafu wewe unataka usimame. Unajua nimevaa suti. Sasa watu wa Mungu, ibada za namna hiyo za kujitungia, tutapotea na tukose uzima wa milele. Kama unaambiwa ibada ni ya namna hiyo, kimbia kama mshale. Kimbia kama mshale huko, utapotea. Hizo ni ibada za kujitungia. Hebu nisomee kitabu cha Wakolosai 2:23 tena msomaji. 2:23 kitabu cha Wakolosai. Lazima watu tuambie ukweli.
Wakolosai 2:23
2:23 kitabu cha Wakolosai inasemaje?
inasema mambo hayo
Mambo hayo
yanaonekana kana kwamba yana hekima
yanaonekana kana kwamba yana hekima.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Unajua hayo yanaonekana kama yana nini?
Yana hekima
Unajua yanaonekana kama unajua Mungu anaangalia roho. Mungu unajua Mungu angalii mwili. Yanaonekana kama yana hekima katika ibada walizofanyaje?
waliojitungia wenyewe.
Hizo ni ibada za kujitungia. Kama unahitaji uzima, mtu wa Mungu wa maeneo haya ya Nyakimwe, Ondoka kwenye ibada za kujitungia za kumwabudu Mungu umesimama unapokuwa katika ibada. Ondoka katika ibada za kumwabudu Mungu umekaa unapokuwa katika ibada. Licha ya kwamba unajiona wewe ni mtakatifu, unahudhuria ibada kila Jumapili, kila Jumamosi, unatoa zaka na sadaka kwa uaminifu, lakini kama ibada yako unampelekea Mungu pasipo kufuata maelekezo aliyoyatoa, unaabudu bure na hautapata uzima. Na sijasema mimi, nimesoma. Rudia Marko 7:7.
Amen. Marko 7:7.
7:7 kitabu cha Marko. Lazima watu waambiwe ukweli.
Injili ya Bwana Yesu kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 7 aya 7 inasema, nao waniabudu bure,
Hebu isome mtu wa Mungu. 7:7. Sikiliza vizuri. Nao waniabudu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Unajua Mungu aturehemu tu.
Amen.
Anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Mungu ametoa maagizo watu wapige nini?
Wapige magoti,
Alafu wanadamu wanawaambia watu wafanyeje?
wasimame au wakae,
Wanakuwa naabudu nini?
wanaabudu bure.
Maliza andiko mtumishi.
Inasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Twende. Maliza.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mnaacha amri ya Mungu aliyosema watu wapige magoti katika ibada
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika manini?
Mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu.
Na kuyashika manini? Ni kupotea. Maliza. Nasemaje?
Akasema, akamwambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu
Akawaambiaje? Vema, munaikataa amri ya Mungu.
mpate kuyashika mapokeo yenu.
Hiyo ndiyo watu leo katika ibada wanataka. Watu wanathaminisha suti zao, wanathaminisha miendo kasi ya kwamba hawawezi kupiga magoti, eti zitachafuka.
Zitachafuka.
Wanataka waabudu wamekaa, magauni yao wao yanayobembea yakivuruta, hawataki yachafuke. Lakini nakuambia mtu wa Mungu, siku moja utakuja kutambua ya kwamba ulifanya ibada ya bure na utakuja kujuta. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Furahi tu leo, furahi kesho, furahi kesho kutwa katika ibada, lakini tambua kwa jinsi unavyofanya. Unajua Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Unajua kuna wakati sisi tunajipima kana kwamba Mungu anaangalia kama sisi, lakini Mungu haangalii kama wanadamu. Na Mungu anahitaji watu watoe miili yao. Warumi 12:1.
Warumi 12 aya ya kwanza.
Na ya pili
12:1 inasema, basi ndugu zangu,
inasemaje? Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
ninawasihi kwa huruma zake Mungu, watu wa Nyakimwe, ninawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu,
msiogope magoti yenu kuchubuka. Mbona ndugu zetu Waislamu paji za uso zimechubuka? Sasa wao sio watu, mbona wao wanasujudu? Wewe ni nani unataka ukae unaogopa magoti kuchubuka?
itoeni miili yenu
Itoweni miili yenu
iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai.
takatifu ya kumpendeza Mungu.
Mungu anahitaji tutoe miili yetu katika ibada, tupige magoti, watu wa Mungu.
Amina.
Kama upo katika ibada mnaabudu mumekaa, tambua ya kwamba utapotea. Kama mupo katika ibada mnamwabudu Mungu kama wanaabudu mabaali, wakirukaruka na kuzunguka zunguka, mutapotea. Hizo ibada ni za mabaali, sio ibada za kumwabudu Mungu. Mungu wa mbinguni anataka watu wamwabudu wamepiga magoti. Wewe unayefanya ibada hizo huku unarukaruka, unayefanya ibada hizo huku unatembea tembea, ninakuambia waziwazi ya kwamba hautapona hata siku moja. Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18 anzia mstari wa 25. Ni kuonesha hizo ibada za kurukaruka hizo. Na kama kuna mtu anaandika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tuombe tunarukaruka na kutembea tembea, aje hapa atoe, nionekane muongo.
Wafalme wa Kwanza 18 aya 25.
Si wachungaji wapo wanaoambia watu waabudu wanarukaruka, na Biblia imesema kuabudu kupiga magoti.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa aje atoe andiko moja tu tuombe tunarukaruka, nionekane mimi muongo. Soma andiko.
Aya inasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Inasemaje? Sasa sikiliza, ibada hizo zilitoka wapi? Eliya akawaambia manabii wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza.
mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi,
Unajua kwanza wanakuwaga ni wengi, Eliya hakukosea, maana nyinyi ni wengi, wanaosali wamesimama na kuruka ni wengi. Anasemaje?
mkaliitia jina la Mungu wenu,
Muliitie jina la Mungu wenu, wala msiweke moto chini.
wala musitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali,
Wakachukua ng'ombe waliyepewa wakatengeneza. Sikiliza vizuri, wakaliitia jina la nani?
jina la Baali, tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali utusikie, E Baali utusikie.
Twende. Tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisemaje? E Baali utusikie, e Baali utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Lakini hapakuwa na nini? Aha. Twende.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya,
Kumbe manabii wa Baali, ibada za kuabudu Baali ndio wanafanyaje?
wanarukaruka,
Pale wanapoomba wakiona hawajibiwi huwa wanafanyaje?
wanarukaruka.
Unajua ukiwaona waga wanaanza kuomba taratibu, lakini baada ya muda utaanza kuona mule kunakuwa na purukushani mara hivi mara.
Ndiyo
Hiyo ni ibada ya Baali. Twende msomaji.
nasema wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya, ikawa wakati wa dhuhuri,
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza
akasemaje? Wamuita kwa nini? Twende. Ehe, labda unajua Mungu wa watu wa miungu anakuwaga labda amelala. Elia anawafanyia dhihaka, anasema ya kwamba huyo Mungu wenu ambaye mnamuomba mpaka murukeruke, huenda amelala, muiteni kwa sauti. Ehe.
au ana shughuli
Au labda ana shughuli asikii vizuri, pigeni kelele.
au anasafiri
Au labda yuko safari, pigeni kelele.
au labda amelala, sharti amshwe.
Au labda amelala asikii. Oh. Unajua Mungu wa kweli anaombwa kwa unyenyekevu, sio unaleta vurugu.
Ndiyo,
Hizo ni ibada za Baali.
ndiyo,
Mungu wa kweli tunapiga magoti, tunasujudu, tunamueleza shida zetu, alafu tunaamini. Lakini wanaoabudu miungu mingine, tena Mungu wa utatu.
ndiyo,
Unajua Mungu wa utatu ni Mungu Baali.
ndiyo,
Leo watu wanaabudu Mungu wa utatu, Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, sijui wamemtoa wapi. Mungu wa mbinguni ana nafsi moja, ni baba yake na Yesu.
ndiyo.
Si tulijifunza jana? Yesu Kristo ni mwanaye, lakini Mungu wa Baali huyo anayeomba ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ndiye Mungu mmoja. Huyo ni Mungu wa uongo, na kama kuna andiko ni mchana kweupe, andiko moja tu katika Biblia, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, nionekane muongo. Andiko moja katika Biblia, tuombe tumesimama au tumekaa, nionekane muongo. Ibada hiyo ni ya kuabudu miungu. Sasa hebu Luka kidogo, Luka kidogo nisomee Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19 au nisomee 18 hapo, alafu nisomee mstari wa ngapi ili twende vizuri. Wafalme wa Kwanza 18 anzia mstari wa 46. Tuone baada ya manabii wa Baali kurukaruka, Eliya alivyoomba alirukaruka. Wafalme wa Kwanza,
Ngapi?
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 46.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
Soma sasa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
Anasema baada ya manabii wa Baali kuomba na akawakejeli, hakuna kilichotokea. Tunaambiwa mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu
akakaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu.
mpaka kuingia Yezreeli.
Twende, inaishia hapo. Sasa anzia juu kidogo, anzia juu kidogo, kuna kitu nakihitaji hapa ili tukisome vizuri.
Sasa anzia mstari wa ngapi? Kae vizuri. Anzia mstari wa 42.
42 inasema,
42, samahani, 42 ndio nilikuwa nahitaji. Anasemaje sasa?
basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa,
Ahabu akainuka ili ale na kunywa.
naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli,
Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
akasujudu kifudifudi, akasujudu kifudifudi,
Akafanyaje? Sio akakaa,
akasujudu kifudifudi, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
sio akasimama. Kwa hiyo habari za kukaa watu wa Mungu, hiyo sio ibada ambayo Mungu ametoa maelekezo. Mungu ametoa maelekezo, njooni tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Ibada za kuomba hizo tumekaa na kusimama. Yesu amezungumza katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 5, ni ibada za kinafiki. Na ibada za kinafiki tumeambiwa ni ibada za kujitungia, na ibada za kujitungia hakuna atakayepata uzima wa milele hata mmoja. Malaika wenyewe mbinguni wanasujudu, wazee 24 mbinguni wanasujudu. Sasa wewe ni nani? Sasa ukienda mbinguni utakasirika. Ukienda mbinguni utakasirika, maana kule ni kusujudu tu, na wewe ulishazoea kusimama, ulishazoea kukaa, lakini kule ni kusujudu. Sasa utaweza? Kwa hiyo lazima tujifunze kile ambacho Mungu anaagiza. Kwa hiyo lazima tutambue kile Mungu anachoagiza. Kwa hiyo wale wote ambao tumeendelea kujifunza na umetambua ya kwamba kumbe ibada ya kweli ni kumpigia Mungu magoti, hebu nyoosha mikono ulipo niweze kuwaona watu wa Mungu.
Amina.
Mungu awabariki sana. Hiyo ndiyo ibada ya kweli. Huko uliko kama mnasimama na kurukaruka, naenda kawaulize vizuri, tunasoma wapi kusimama na kurukaruka na kukaa? Hakuna sehemu tumeambiwa turukeruke na kusimama na kukaa katika ibada. Tumeambiwa tupige magoti. Sasa wale walioweza kutambua ni waombe tusimame kwa miguu miwili, watu wa Mungu, tunapokwenda kuomba, maana tumetambua ya kwamba Mungu wetu aliyetuumba anahitaji tusujudu, tupige magoti kwa ajili ya kumwabudu.
Amina.
Basi tushuke magotini na tupige magoti kwa ajili ya kuhitimisha, na Mungu akitujalia uzima, kesho tutaweza kuendelea katika ibada. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu we ni mwema. Umeendelea kuwa mwema kwetu na umetujalia kutoa ujumbe kwa watu wako, wale uliowakusudia waweze kusikia ujumbe huu. Basi Mungu endelea kuwajalia waendelee kusikiliza, na sio kusikiliza tu, hatimaye siku moja wakaufanyie kazi kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Tunawakabidhi hata wale walioko katika biashara zao, endelea kuwapa usikivu, watamani kusikia maneno haya ili kupitia ujumbe huu wakaweze kuokolewa.
Amen.
Lakini pia wale waliopiga hatua na kuja katika maeneo haya kwa ajili ya kusikiliza ujumbe huu, Bwana, ujumbe huu usiwaache bure, bali ukalete badiliko katika mioyo yao, na siku ile mwanao Yesu Kristo atakapokuja, wasionekane walikuwa wakikufanyia ibada ya bure, wasionekane wakiwa wakikufanyia ibada ya kujitungia, bali watambue ibada ya kweli na kukuabudu wewe katika roho na kweli.
Amina.
Wape ujasiri na nguvu ya kutoka katika miunganiko ya hayo madhehebu ambayo hayakubali kufuata ukweli wa kukuabudu wewe wakisujudu, ili kupitia ukweli huo waweze kuokoa nafsi zao, na siku ile Yesu mwanao atakapokuja, wewe miongoni mwa watakao kulaki.
Amen.
Asante kwa sababu umesikia na utakwenda kutenda. Tunapokwenda kipindi kingine, tunaomba uwepo wako endelee kuwa pamoja na sisi. Tunaomba tukiamini ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina.
Basi watu wa Mungu, nipende kuwashukuru, na hapa ndiko nitakuwa nimefikia mwisho katika kipindi changu, lakini sio mwisho katika kipindi, bado kuna vipindi vingine vinaendelea. Basi ni wasii tuweze kukaa na kumsikiliza mwalimu katika kipindi kinachofuata, na Mungu awabariki.
Yes, Mjapani ambaye anaitwa Seng Mu ambaye anakuja sasa.